Ikiwa ni masaa machache tu yamepita toka star wa muziki kutoka Next Level Music, lakini pia kutoka WCB Rayvanny Vanny Boy atumbuize kwenye utoaji wa tuzo za MTV EMA 2021 huko nchini Hungary. CEO wa WCB Diamond Platnumz ameandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akimpongeza Rayvanny, lakini pia akisifia kile ambacho kimetokea. Lakini pia Diamond hakuishia hapo, amewasihi vijana kuwa na nidhamu kwenye sanaa zao ili mwisho wa siku waweze kufikia mafanikio makubwa zaidi. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Hii ni sehemu pekee ambayo tunakupa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Camon 17, simu mpya na ya kijanja kutoka Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Usiku kwa mkia tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2021, nikimaanisha usiku wa tarehe 14 huko nchini Hungary kumefanyika utoaji wa tuzo za MTV EMA 2021. Na kwa upande wa Tanzania tulikuwa tunawakilishwa na Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, huku kwa upande wa Diamond Platnumz yeye akishiriki kama mtu ambaye anawania kipengele cha Best African Act, kipengele ambacho Wizkid ndiye ambaye ameibuka kidedea katika kipengele hiko. Lakini kwa upande wa Rayvanny alikuwa anaiwakilisha Afrika kwenye jukwaa la kutumbuiza, kutoa burudani, ambapo kupitia jukwaa hilo ameweza kutumbuiza pamoja na Maluma kupitia ngoma yao inayokwenda kwa jina la Mama Tetema. So Rayvanny amekuwa msanii wa kwanza Afrika kutumbuiza kwenye utoaji wa tuzo hizo za MTV EMA, jukwaa lile kuu kabisa la MTV EMA ulimwenguni. Tunafahamu MTV EMA ni tuzo kubwa sana ambazo zina heshima kubwa sana ulimwenguni, hivyo Rayvanny kupata nafasi hiyo imekuwa ni bahati sana kwa Tanzania na kuweka rekodi kwamba anakuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania, msanii wa kwanza kutoka Afrika kutumbuiza katika tuzo hizo kubwa ulimwenguni. Sasa Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao ukiusoma kwa undani unaona kama vile ni dongo kwa mtu fulani, na wengi wakitafsiri kama vile ni dongo kwa Harmonize ambaye alikuwa msanii wa WCB, lakini mwisho siku akaamua kuanzisha record label yake na kwenda kwa jina la Konde Music Worldwide. Diamond Platnumz ameposti video ya performance ya Rayvanny na kuandika ujumbe huu hapa: The first African artist to perform MTV EMA, Rayvanny Chui. Niwakumbushe, msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level, Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, tujifunze kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Akika na emoji ya chui. Zuchu akapita hapa ka comment, you is a hero, akimaanisha kwamba wewe ni shujaa. Of course tunafahamu mafanikio ya Rayvanny yanachangiwa kwa asilimia kubwa sana na Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ndiye ambaye alimsaini kwenye record label ya Wasafi, na mwisho siku Rayvanny akafahamika na kubeba tuzo ya BET akiwa msanii pekee kutoka Tanzania au East Africa kushinda tuzo hiyo ya BET. So anastahili kwa kila pongezi ambayo anaipata Rayvanny, basi Diamond Platnumz lazima pia umweke hapo. So hata Zuchu alivyo comment kwamba wewe ndiye shujaa hajakosea, kwa sababu mafanikio ya Rayvanny nyuma kuna Diamond Platnumz. Ujumbe huu wa Diamond Platnumz umetafsiriwa kama ni dongo kwa Harmonize, kwa sababu swala la mihadarati limekuwa likizungumziwa sana kwa Harmonize. Kama unafuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii, na wamekuwa kimdisi sana. Baba Levo pia amekuwa akizungumza hivyo, wakimtuhumu kwamba anatumia hiyo mihadarati. So kauli hii ya Diamond Platnumz inaonyesha kama vile ni dongo kwa Harmonize ambaye hajatajwa katika kipengele chochote cha MTV EMA na hajaitwa kwa namna yoyote, ila Rayvanny pekee ndiye ambaye amekuwa msanii kutoka Afrika kupata nafasi kwa mara ya kwanza kutumbuiza katika jukwaa hilo la MTV EMA 2021 huko nchini Hungary. Sijui what's your comment kuhusiana hiki ambacho amekiandika Diamond Platnumz. Nini Harmonize atakijibu kuhusiana na ujumbe huu ambao unaonekana kama ni dongo kwa ajili yake? Mimi nawaza sana itakuwa vipi. By the way, unaweza kaangalia hapa footage mbalimbali kutoka kwenye tuzo hizo za MTV EMA, jinsi ambavyo Rayvanny aliwasili pale, performance kwa ufupi ya Rayvanny ambayo ameweza kutisha sana na Maluma pale kupitia ngoma yao ya Mama Tetema. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.
Micsoda csodás este elé nézünk, már alig várom, egyébként már nincs sok hátra a vörös szőnyeges bevonulásból, gyakorlatilag ha az órára nézek, egy óra múlva ilyenkor már ott leszünk a szomszédban, az arénában. Felkészültetek egy fantasztikus showra? Hát ez nem volt túl lelkes, hát hogy azért ennél egyel nagyobb hangerőt szeretnék kérni, hogy mennyire készültünk fel erre a showra? Oké, megyünk tovább, újabb nagykövetek érkeznek ismételten a Zeneggolyóba, és már itt mondták, hogy itt elképesztő hangulatot akarnak csinálni a vörös szőnyeg, és mondtam, hogy ez nektek menni fog, mert ti vagytok a legjobb, leges-leges legjobb közönség. Egyrészt nagyon hálásak vagyok nektek, nagyon szeretem.
No problem. Do you know any word in Spanish that we can share with us? Any word in Spanish that you know? Any word in Spanish? Any word in Spanish? Yeah.
I know a lot.
Can you share us some? Of course, of course.
In Spanish? What was that? I forgot it. I was there. I know it. You think how like yeah. Another word is
Master. Master. Master.
Can you tell me how
Song?
No, bro. I think would be good if we make a remix of that song. Not exactly a remix, like another version of the song. Because I've seen a man